Katika mji wa kaskazini mwa Ukraine wa Sumy, angalau raia wawili waliuawa huku wengine wakijeruhiwa ikiwemo watoto. Kitengo cha ulinzi wa anga cha Ukraine kimeharibu droni 15 kati ya 23 za makombora, moja ikiongozwa na ilitumwa na Urusi usiku kucha. Kulingana na jeshi la anga, drone hizo zinadhaniwa kuwa zimekamatwa na mifumo ya vita ya umeme ya Ukraine. Wakati huo huo, idadi ya mazishi imeendelea huko Pava kwa ajili ya waasiriwa wa shambulizi la hivi karibuni la Kirusi ambapo angalau watu 55 waliuawa na zaidi ya 300 walijeruhiwa katika shambulio la kombora la tarehe 3 Septemba ambalo lilikuwa mojawapo shambulio makali zaidi tangu mwanzo mwa vita. Mtafiti katika shule ya uchumi na sayansi ya kisiasa ya London na amekuwa akizungumza kuhusu hali ya shambulio la kombora la Kirusi na mapigano katika mstari wa mbele. Wiki hii kwa ujumla ilikuwa ni hali ya kutisha kwa Ukraine kila usiku, na kinachotokea ni shambulio moja kati ya kadhaa tangu mwisho wa wiki iliyopita. Urusi inafanya hivi kwa makusudi kwa sababu wazo kuu si tu kupata ushindi kwenye uwanja wa vita, bali pia kufanya eneo lote la Ukraine kuwa mahali ambapo hawawezi kuishi. Amedai kuwa wameelezea hali hii kama moja ya hali mbaya zaidi ya kutisha kiakili. Ni wiki kadhaa sasa hali hiyo imekuwa ya kutisha kwa familia ya huko. Urusi imekuwa ikishinikiza kwa nguvu katika eneo la kaskazini. Lengo lao kuu la kisiasa na kijeshi kwa majira ya vuli ni kuteka eneo lote la kaskazini ambalo liko chini ya udhibiti wa Ukraine. Na lengo lao kuu kwa sasa kwenye uwanja wa vita ni mji mkuu wa Pokrovsk. Katika eneo la kaskazini zaidi ya watu 50,000 walikuwa wanaishi hapo kabla ya uvamizi wa Kirusi. Eneo hili ni muhimu sana kijiolojia kwa Ukraine na ni hatari ikiwa Urusi itachukua mji huo au vita kama vile vita vya Bakhmut ya awali vitaanza hivi karibuni. Yote ni kwa sababu Urusi inaendelea kusonga mbele hata kwa kiasi kidogo katika eneo la kaskazini, wakati wakikaribia zaidi katikati kabisa ya Ukraine. Katika eneo la Dnipro ambalo ningeweza kusema ni eneo pekee la viwanda linalofanya kazi chini ya udhibiti wa serikali ya Ukraine kwa sasa, kwa sababu viwanda vizito vilikuwa kwenye eneo ambalo sasa liko chini ya udhibiti wa Urusi. Hii ndiyo sababu Urusi inataka kuteka eneo la kaskazini kabisa katika nusu ya eneo mwaka ujao. Hata hivyo, wanakaribia kuachana na kulinda eneo la Kursk ambapo Ukraine imeandaa operation ya kupinga na kuteka sehemu ya eneo la Kursk kutoka kwa udhibiti wa Kirusi. Kuhusu misaada magharibi, Rais Vladimir Zelensky alifanya ombi jingine la hisia kubwa kwa msaada wa kijeshi Ijumaa. Ukraine haikupata makombora kwa muda mrefu walivyotaka, lakini walipata msaada mwingine. Hali hii inaathiri vipi hali ya vita kiujumla? Shida kuu sio idadi au hata kasi ya msaada wa kijeshi unaoingia Ukraine, bali ni ubora na aina ya silaha zinazokuja kwa sasa. Ukraine inahitaji sana makombora yenye kasi kubwa zaidi na ruhusa ya kushambulia kurudi, ikiwa ni pamoja na ndani ya eneo la Kirusi. Sababu ni rahisi sana. Ukraine inahitaji kuvunja barabara za usafirishaji na mtandao wa kijeshi wa Urusi katika maeneo ambayo yako chini ya udhibiti wa Ukraine na maeneo yanayoshikiliwa na Urusi ili kuvunja vituo vya usafirishaji ambavyo Urusi imejenga huko kusini kwenye mpaka kati ya eneo la kaskazini na eneo la Urusi lenyewe. Sababu nyingine ni kuwa na uwezo wa kushambulia si kwa drone zinazozalishwa na Ukraine ambazo tayari imekuwa ikitumika, bali kwa makombora yenye mwendo mrefu yanayotolewa na washirika wa magharibi kwa vituo vya kijeshi na Kirusi ndani ya eneo la Kirusi. Ili kuzuia mashambulizi ya anga yanayozinduliwa kutoka kwenye mashamba ya kijeshi ndani ya Urusi mbali na mpaka ya Ukraine, ila isipokuwa wanavyoweza kushambulia malengo haya ya kijeshi. Mashambulizi haya ya anga yenye kutisha dhidi ya Ukraine yanaendelea bila kujali Urusi itasonga mbele kwa kiasi gani kwenye uwanja wa vita ndani ya Ukraine. Urusi imekuwa ikishinikiza nguvu katika eneo la kaskazini la Urusi kwa sababu kadhaa muhimu.
Kwanza, Urusi inataka kuteka na kudhibiti maeneo muhimu kijiografia na eneo la kiuchumi. Eneo la kaskazini lina umuhimu wa kistratejia na kiusalama kwa Urusi, na kuteka maeneo haya kunawezesha pia kudhibiti barabara na miundombinu muhimu. Lakini vile vile kwa kuendelea kwa mashambulizi katika eneo la kaskazini, Urusi inajenga kuathiri uwezo wa kijeshi wa Ukraine na kuvuruga mipango yao ya kiusalama. Kwa kufanya hivyo, wanaweza kupunguza uwezo wa Ukraine na kuendeleza operesheni za kijeshi na kulinda maeneo muhimu. Mashambulizi makali na ushawishi katika maeneo ya kaskazini yanachangia katika kueneza hofu na kukatisha tamaa kwa raia wa Ukraine. Hii ni sehemu ya mkakati wa kivita wa Urusi ambao unalenga kudhoofisha morali ya umma na serikali ya Ukraine. Lakini ukiangalia kiuchumi na rasilimali, eneo la kaskazini linaweza kuwa na rasilimali muhimu ya maeneo yenye manufaa ya kiuchumi. Udhibiti wa maeneo haya unaweza kutoa faida kiuchumi kwa Urusi au kuimarisha nafasi yao katika mazungumzo ya baadaye. Kupata udhibiti wa maeneo haya kunaweza kusaidia Urusi pia kimikakati ya kijeshi kuweka mikakati iliyo bora na operesheni za kijeshi katika siku zijazo. Ikiwa wanashikilia maeneo haya, wanaweza kuimarisha mfumo yao ya ulinzi na kuongeza ushawishi wao katika eneo hilo. Kwa hivyo mashambulizi haya ni sehemu ya mpango mpana wa Urusi wa kuimarisha udhibiti wao na kupunguza uwezo wa Ukraine katika eneo hilo muhimu. Lakini Ukraine inapata aina mbalimbali za silaha kutoka kwa washirika wake wa magharibi na nchi nyingine. Hivyo baadhi ya silaha ni kama makombora ya muda mrefu, makombora kama HIMARS, High Mobility Artillery Rocket System, na makombora ya Javelin ambayo yana uwezo wa kushambulia maeneo ya kijeshi ya umbali mrefu. Ni makombora marefu yanaweza kufikia majengo ya mbali zaidi ya mstari wa mbele ambayo yanaweza kuharibu vituo vya kijeshi na vituo vya usambazaji wa Kirusi. Lakini vile vile ndege za kivita, hata kama Ukraine haijaweza kupokea ndege nyingi za kivita, baadhi ya nchi zimeahidi kutoa ndege za kivita au vipuri kwa ajili ya kuboresha uwezo wa angani wa Ukraine. Kuna rocket pia, silaha kama zile Stinger ambazo zinatumika kupambana na ndege za kivita za Urusi. Lakini vile vile ukiangalia mzigo ya mifumo ya kielektronic kama mifumo ya vita ya umeme inayoweza kupinga drone na makombora ya Kirusi kama vile mifumo ya kupambana na rada. Lakini mizigo ya kuingia kwa ardhi ni mifumo ya kujilinda ardhi kama vile mitambo ya kupambana na tanks na silaha za moto za karibu ambazo zinasaidia katika mapigano ya karibu vile vile. Lakini kuna silaha za hewa za ardhini kama drone, silaha za anti-tank, drone za kipekee zinazotumiwa kwa ajili ya utambuzi, mashambulizi na kutoa taarifa kuhusu harakati za uadui pia zinatumika. Silaha kama vile Javelin na NLAW, Next Generation Light Anti-Tank Weapon, zinatumika kushambulia na kuharibu mizinga na magari ya kivita ya Urusi. Silaha za kupambana na majahazi. Ingawa Ukraine si nchi yenye pwani kubwa kama baadhi ya nchi za Ulaya, msaada wa silaha za kupambana na majahazi unaweza kusaidia kulinda pwani yake. Lakini vile vile Rais Vladimir Zelensky amefanya ombi nchini Magharibi kwa sababu kadhaa muhimu. Kwanza kabisa, Ukraine inahitaji msaada mkubwa wa kijeshi ili kukabiliana na mashambulizi ya Urusi. Hii ni pamoja na silaha za kisasa, makombora ya muda mrefu, ndege za kivita, mfumo wa kujilinda. Msaada huu ni muhimu kwa Ukraine ili kuimarisha uwezo wao wa kijeshi na kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Vita vinahitaji gharama kubwa sana na Ukraine inahitaji pia msaada wa kifedha ili kuendeleza operesheni za kijeshi, kugharamia huduma za kijamii na kudumisha uchumi wake. Ufadhili huu pia unaweza kusaidia katika kujenga miundombinu ya kijeshi, kuboresha hali ya maisha na waathirika. Kuomba msaada kwa Magharibi ni njia ya kuimarisha pia usalama wa kijeshi na kuhakikisha ushirikiano wa kimataifa. Hii inaweza kuwa na athari chanya katika mazungumzo ya kidiplomasia na kuongeza shinikizo la Kirusi na njia ya vikwazo na hatua za kimataifa. Kwa hivyo Ombi la Zelensky ni juhudi za kuhakikisha kwamba Ukraine ina rasilimali, msaada na uwezo wa kukabiliana na changamoto kubwa zinazotokana na vita dhidi ya Urusi.